Nililokuwa nimekudokezea pale awali ni kwamba kiwango cha juu cha joto kinachoshuhudiwa wakati huu humu nchini kitaendelea hadi mwezi Januari na Februari mwaka ujao. Naibu mkurugenzi wa huduma za utabiri wa hali ya anga Bernard Chanzu amesema ukosefu wa mvua na mawingu vimechangia hali hiyo, huku jua kali linalowaka mchana kutwa likiongeza joto.
Naibu mkurugenzi wa huduma za utabiri wa hali ya anga Bernard Chanzu alisema kiwango cha juu cha joto kinachoshuhudiwa humo nchini kinatokana na ongezeko la joto duniani. Kulingana na Chanzu, hali ya anga ya La Nina katika bahari ya Pacific imesababisha kupungua kwa unyevu unaosababisha ukosefu wa mawingu, hivyo basi jua kuwaka kwa masaa mengi mchana. Alionya kwamba hewa kavu na vumbi huenda vikachangia kusambaa kwa magonjwa ya koo na akawashauri wananchi wawe waangalifu. Kukaa kwenye jua kwa masaa mengi pia kunaweza kusababisha kupungua kwa maji mwilini kupitia kwa jasho. Chanzu aliwashauri watu wanywe maji kwa wingi na vyakula vya maji ili kuongeza kiwango cha maji mwilini. Alisema hali ni mbaya zaidi mijini kwa sababu ya mijengo mingi na ukosefu wa mimea. Ruth Wamboi, Darubini Wikendi.